Haleluya, watu wa Mungu. Nataka niwaondolee uvivu wanawake. Nataka niwaondolee uvivu wanawake kwa elimu chache utakayoweza kuisikiliza ambayo itakusaidia we mwenyewe kunufaika. Si kwa ajili ya faida yangu, lakini kuna watu wanaweza katoa elimu ili umlipe. Lakini kuna watu tunatoa elimu kwa sababu ya kukuonea huruma kwa maisha unayoyaishi. Kuwa si wanawake tu bali hata wanaume kwa kuishi maisha ambayo ni ya mashindano sana, lakini asilimia kubwa wanaoishi sana kwenye maisha ya ushindani ni wanawake. Unakuta napambana hiki, huyu akitoka na weaving hii, huyu ametoka na weaving hii, huyu akitoka na nywele zimekuendea huku, huyu anaenda anasema Jumapili umekuja na hiki, Jumapili na mimi ijayo atakuja na bonge la weaving. Unakuta mimi nitakuja na original, huyu anakuja hiki. Akija huyu anakuja na naye anakuja hivi. Mashindano yasiyo ya lazima na hayana kazi na hayana faida. Kwa sababu wewe ukipendeza sana mpaka mtu akakwambia ndugu umependeza sana, kuna hela unaingiza pale, unakuta hauna. Je, kuna mtu anabarikiwa sana kwamba yani huyu amependeza mpaka amebarikiwa? Hakuna. Unatakiwa kuishi maisha ambayo yanakutosheleza wewe. Kuna mashindano ambayo mnayo mpaka mnajiingiza kwenye madeni yasiyo na sababu. Mnajiingiza kwenye madeni yasiyo na sababu. Kwa nini usiridhike na hali ulionayo vile ulivyo? Kwa nini usiridhike? Kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ampaye mtu kuridhika, na mtu yeye mwenyewe anataka kutoa ushirikiano kwa Mungu ambaye anamsaidia. Ukisoma hata Isaya 26 kuanzia mstari wa 3 anasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Utamlinda yeye anayekutegemea, sio yeyote yule. Jamani, nikumcha Mungu, yani Mungu anapenda yeyote yule. Atamlinda yeye ampendaye na atamlinda yeye anayetafuta amani kwa ukamilifu, kwa sababu anamtumaini. Sio anamtumaini rohoni tu, maisha yake. We kwa mfano, niweke mfano huu. Unawezaje kusema mimi nampenda mwanaume au nampenda mwanamke kwa kusema tu yani mimi nakupenda, yani nakupenda ni unapiga na magoti chini, yani mimi nakupenda tu, yani nakupenda sana, lakini unaenda kutafuta kibinti huko nje au unaenda kutafuta mwanaume. Ila ukifika kwa mke wako, yani mimi nakupenda, hakuna mwingine kama wewe, yani wewe ndo wa peke yako, peke yako. Lakini unasema yani mimi nakupenda sana. Unajua mke wako ataamini au mume wako ataaminije kama unampenda? Ataamini kwa sababu ukisema anampenda, anasubiri matendo utekeleze. Lakini sisi tumemtelekeza Yesu, tumemtelekeza Mungu. Tunasema tunamwamini rohoni, lakini maisha yetu yanamkataa kabisa. Ninachotaka kuongea nini? Naongea kwamba usiishi maisha ya mashindano, ishi maisha ya kukutosheleza wewe. Yaani ridhika na hali ulizo nazo. Leo hii mimi siwezi nikashindana na mtu kwamba hebu ngoja nikachukua hiki cha bei, ngoja nikafanya hiki cha bei. Kwa sababu vyote yote katika yote, hata nikisema nitese duniani kwa miaka 40 hainifaidi kitu. Bado mwili wangu utapotea tu, hautakuwa na kazi. Iangalie kama ni kazi zile kazi za kina Masogange sijui. Ziangalie zile kazi. Je, nani ananufaika nazo? Nani anaona kabisa kwamba yani hii ni vema kabisa? Unakuta hayupo na maisha yake hayapo, na unakuta kabisa yani si kwamba kule aliko anajisikia vizuri, kwa sababu hausemi nampenda Mungu. Mungu hahukumi kwa kubahatisha, watu wa Mungu hahukumu kwa kubahatisha. Mungu anahukumu kulingana na kazi zako. Usiseme huyo unajuaje, labda alitubu na Mungu aliwaka. Anasema matendo yao yataambatana nao. Ulikuwa unafanya nini? Yale matendo ndio yataambatana na wewe. Naongea nini? Nasema kwamba msiishi kwa maisha ya kushindana. Soma Mithali. Ukiishi maisha ya kushindana hapa duniani utataabika sana. Kuna watu wanalia leo hii, wamama wanalia kwenye vikoba, wanalia kweli. Yaani vikoba hivi, mwe. Yaani kwenye black hizi, sijui mimi sivijui vingine, sijui hiki kikundi hiki. Wewe unashindia mikopo tu. Unaenda kukopa huku, hauamini mikono yako hiyo yaweza kufanya kazi ukanufaika na ukapata kipato chochote kidogo cha kukutosha kula, sio cha kukutosha kushindana kuvaa, cha kukutosha kula. Wewe ukivaa gauni moja kwa nini kuvaa? Yaani unapungukiwa nini? Kikubwa umeshiba, hata kama limechanika mahali, kikubwa umeshiba. Wewe unataka ushindane ufike wapi? Ndio maana madeni hayo yanabaki yanawatesa sana. Kuna watu tunapokea wengi tu. Oh, mimi nina madeni kila mahali, naomba maombi. Maombi yana, yani madeni hayaondolewi kwa sababu kuna mtu kakuombea. Madeni yanaondolewa kwa sababu umepambana, umefanya kazi, umeenda kulipa huyo mtu. Sio anakuombea.
Hata mtu akikwambia nimekusamehe, lakini hata kusahau. Yaani mtu akikwambia nimekusamehe kuhusu deni, lakini hata kusahau maishani. Hata ukienda kukopa siku nyingine itakuwa ngumu kukupa. Nini kitamfanya awe mgumu kukupa? Ni kile ulichokifanya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo usiishi kwa mashindano, ishi kwa maisha ambayo yanakutosheleza wewe kama wewe. Ukisoma Mithali 22 mstari wa 7 anasema kwamba tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri humtawala maskini, na yule akopae, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye, naye akopae ni mtumwa. Kwa hiyo upende usipende, utakaa katika hali ya utumwa kwa sababu umeamua ukatae kuishi vile ulivyo kwa akili ya kawaida ambayo Mungu amekupa. Ufanye kazi ya mikono, usiwe mvivu, usishindie tu toka asubuhi mpaka jioni. Yaani wewe ni mwendo wa wanja wanja, nimependeza sijui nini, mara toka asubuhi mpaka jioni wewe unashinda saluni tu. Alafu mwanaume anipendi sana mimi. Hata kupendaje wakati unafanya kazi ya kubungua hela zake? Haufanyi kazi ya kuzalisha, unazidi kutoa tu fedha. Hakuna mtu atakaye kupenda kwa staili hiyo, hata kama ni mzazi wako, kila siku anakupa hela, nenda saluni, nenda saluni. Hata kama anakupenda lazima atajua hili huyu hana akili huyu. Angekuwa na akili angesema ngoja na mimi nikazalishe bwana. Ukizalisha utaongezeka thamani. Lakini anasema akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Kila siku utakuwa unaamka hata usingizi hamna. Yaani silali usiku kucha, naugua, moyo unaniuma. Hiki ni kwa nini nimekopa deni la mtu nashindwa kumaliza? Sio sehemu moja. Umekopa kikundi hiki, umeenda kukopa kile, umeenda kukopa kile. Angalia matumizi yake sasa. Ukija kwenye matumizi unakuta yani basi ndio ulienda kununua weaving la original, ulienda kununua sijui hichi kiatu cha bei cha gharama 30,000 na ngapi, 50 na ngapi, 100,000 na ngapi, unaenda kununua kiatu cha gharama nini? Mashindano tu ambayo hayakuhusu, ili na wewe wakuone humo duniani. Itakufaidia nini? Utautesa bure moyo wako na utatesa bure familia yako. Kwa nini usiishi maisha yenye kuridhika kabisa? Hivi ukijifananisha wewe unanufaika nini? Yaani kwa mfano ukitembea ukipita barabarani na kiatu cha 50,000, mtu akikushangaa unaingiza shilingi ngapi? Kwa unajikuta unaishia tu kushangawa bila sababu za msingi, na madeni umeingiza. Ikifika jioni unashindwa kulala, unashindwa kutulia, unameza vidonge vya usingizi kwa sababu ya madeni, unameza kidonge hiki kikutulize moyo, lakini unakuta bado hautulii. Ni kwa sababu wewe mwenyewe kwenye maisha yako hauna mpangilio sahihi wenye kukutosheleza. Unamwona tu mama fulani kanunua kile, na wewe ni mbio, na mimi nikanunue. Umenunua hiki na mimi mbio. Au ni mwenzio labda amejitosheleza, ana fedha, angalau yuko juu juu kidogo, na wewe wa huku chini, na wewe uko busy busy unakimbizana naye. Na mimi nikafanya hiki. Mimi naridhika hapa, naridhika. Umeona nimekaa katika kabustani haka. Nimekaa, naridhika na hali yangu nilionayo. Yaani nikitoka hapa na chuma hata Chinese yangu hapa, na ichuma hii naenda kula kwa sababu nimesharidhika. Na ukiridhika chakula kinatosheka na unashiba vizuri. Usijifananishe kwenda kukopa hela, unakopa hela unaenda kununulia kitimoto. Yaani unakopa hela unaenda kununulia kitimoto. Unakopa hela unaenda kununulia kitenge ambacho siku yoyote chaweza kuungua na pasi au chaweza kuchanika. Unakopa hela unaenda kununua mchele. Unakopa hela unaenda mtu wa Mungu, kopa hela. Kama umekopa hela, hiyo hela iende kwenye biashara ya kuzalisha, ambayo hiyo biashara hautaanza kuchukua tena kitu hicho kwenda kukitumia kwenye weaving, si kwenye nini. Unahakikisha tu na wewe umepata kamtaji kako 5,000. Unajua mmeambiwa mambo makubwa kwamba utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Na umeamini hivyo kwa sababu na unaamini kabisa, na mimi naamini kabisa, lakini madeni yanakukula. Mtu wa Mungu, hatuishi kwa imani ya kukisia kwamba yani naamini hivyo nakopa na Mungu atanisaidia na nitashinda. Hatuamini imani ya kijinga. Biblia ni ya kweli inaposema akopae ni mtumwa wa akopeshaye, na utakuwa mtumwa sana usiposikia. Hebu usijilinganishe, ishi maisha yako ya kawaida kabisa. Sio lazima ukaishi maisha ya kukimbizana nayo huku mara huku hiki hiki. Oh, mtoto wangu yani hivi Christmas imekaribia hivi. Oh, ndo kabisa unaenda kukopa huku. Saizi kila mtu ana kihoro cha madeni. Yaani asilimia kubwa watu wanaishi kwa shida. Wenye maduka ndo usiseme. Hakika humo dukani wewe unamtamani, unasema ningekuwa na mimi ningekaa dukani mle. Kumbe mwenzio madeni halali usingizi. Halali kabisa usiku kucha anashinda anajiuliza hivi nilianza janzaje. Anakutamani hata unayekula muogo. Lakini wewe unayekula muogo unaanza kusema natamani yule aliyekaa dukani, hujui mwenzio anatesekaje. Ridhika na hali ulionayo.
Ukipata Chinese kula, ukipata spinach kula, ukipata sijui nyanya chungu kula, ukipata sijui mabilinganya kula, ukipata chochote, yani wewe cha chini kikubwa tu, usiingie kwenye utumwa wa madeni. Hakuna kitu kigumu kama kuwa na madeni. Hicho kitu ni kibaya, na mawazo kila siku utakuwa unawaza, na asilimia kubwa watu wengi wanaacha familia zao, wanakimbia, wanaterekeza kwa sababu ya madeni. Wewe cha nini kuanza kujilinganisha? Kwani usianzie na 5,000? Mbona nilikuwa na mtoto mmoja hapa, alikuja ni mtoto binti kabisa hapa, alikuja hana hela yoyote. Nilimpa mtaji 20,000. Hiyo 20,000, 15,000 alitoa mahali kwenye ibada, alibakiwa na 5,000. Ile 5,000 alianza kuizalisha. Kimbizana huku na huku, naye alikuwa anasema, mama mimi nataka nikaage kanisani tu, mimi sitaki kukaa mbali. Kasema ndugu, kafanye kazi. Muda wa kuomba omba, muda wa kufanya ibada fanya, na muda wa kwenda kufanya kazi nenda kapige kazi. Basi kwenda hivyo huku huku unamsaidia, unafikiria angefanya kipi? 5,000 hiyo kazalisha. Maana unakuta kaenda huyo kanunua uwanja. Ha? Uwanja tu mkubwa, binti miaka 22 nunua uwanja. Unakwenda mara ni binti anajilisha, anajivalisha, kajipangia. Ni binti. Ha, mara huyo mara anamiliki simu ya gharama. Ha, mara huyo kiatu chochote kitaka kununua ananunua. Lakini hana deni kokote kwa mtu yeyote hata mia. Kwa amekuja huyo hapa ananichungulia. Hana deni kokote na mahali kokote kule. Kwa sababu gani? Katulia mahali pa ibada, kakaa vizuri na akili mle kapewa. Nilikuwa natoa ushuhuda wako kwamba watu wanakimbizana na madeni kwa sababu ya kujilinganisha. Yaani anatamani akavae hiki akavae hiki. Najua hata wewe ulikuwa vile vile kwenye kukimbizana.
Sana sana.
Unamwambiaje mtu wa Mungu pale?
Mi niseme tu kwamba maisha bila kukaa bila madeni inawezekana hapa hapa duniani. Yaani unaweza ukaishi vizuri, kwanza ni rahisi, ni vizuri zaidi, na unaishi ukiwa una amani wakati mwingi, kwa sababu kitendo cha kwanza kukimbizana na wakati mwingi na watu kupelekana huku na huku, kisa hela yao, kisa vitu vyao, ni maisha ambayo ni ya taabu sana.
Na Christmas hii
Lakini na Christmas basi mama tulikuwa tunakimbizana. Mimi hapa nilikuwa ni mtu ambaye napenda niende na fashion. Kwa hiyo yani ndapambana, ni kweli nilikuwa sijaanza sasa kusema na mimi ningekuwa na maisha yangu ningeanza kukopa nilikuwa chini ya wazazi. Kwa ila na uhakika ningekupa tu nje na wazazi basi ningekupa na kopa ili hali tu nibadilishe fashion kadha wa kadha. Lakini asante kwa elimu ya wazazi ambayo imenisaidia mimi, ambayo mama alinipa mtaji kidogo kidogo sana.
Nimewaambia niwapa, nilimpa 20,000, lakini 15,000 alitoa mahali kanisani, lakini alibakiwa na 5,000 kaanza nayo kukimbizana hiyo.
Ndio. Ndio. Na yani kwa hiyo 5,000 basi yametokea matokeo mengi mengi sana ambayo mimi mwenyewe yamenifanya nifurahie kupata wokovu, nijifurahie kuwa binti, nijifurahie kuwa na miaka michache.
Ndio.
Hivyo namshukuru Mungu sana, lakini pia nashukuru sana sana kwa wazazi ambao wamenipa elimu ambayo hapana, naona hatua ambayo nimeipiga na naendelea kuipiga.
Kwani wewe hivi ulivyo haupendezi? Kwa sababu watoto wanakimbizana na habari za weaving, mara sijui fashion imetoka mtaani, mara sijui hiki kimetoka hapa. Kwa unakuta naacha mpaka kujitunza maisha yake, anaanza kung'ang'ana na vijana kwa sababu anataka kavae kisketi kifupi.
Kabisa.
Kitakufaidia nini? Yeye hapa akiamua avae kisketi kifupi hela anazo.
Wala kabisa.
Akiamua avae kiatu sijui kirefu hela anazo.
Ni kabisa.
Akiamua afanye chochote hela anazo.
Naam.
Lakini nini kimemtuliza? Kilichomtuliza ni mfumo wa ibada.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tunakwambia kwamba hata wewe inawezekana sana.
Amen.
Sio kidogo, inawezekana sana sana sana.
Amen sana.
Kwa sababu akopae ni mtumwa wa akopeshaye.
Ndio.
Siku zote utashinda unalia mwenye black, sijui vikundi vingine sijui nini black, sijui sakosi, sijui vikoba.
Sakos.
Yaani wewe kila siku kwenye vikao vikoba, sijui mimi niko na watumishi wa Mungu hawa. Tunaenda tunachuma Chinese zetu hapa, tunakula, basi tunajilalia usingizi, tunachuma mabilinganya yetu yako kule.
Kabisa. Usingizi wote.
Basi tunalala usingizi, tunachuma sijui spinachi zetu tunaziona kule nyuma, basi tunalala usingizi kabisa, na hatuna deni hata mia kwa mtu yeyote yule, na hatukopi, yani hatuna deni hata mia.
Kabisa. Ndio. Kabisa, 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 kabisa.
Like, unaweza ukasema hamkopi si kwa sababu nyie mna uwezo, mtu wa Mungu.
Hapana.
Nimekuwekea mfano, si maisha tuliyokuwa tunaishi. Hawa watumishi wamelikuta daftari tunaloishi, mimi nambarikiwa.
Kabisa.
Wamelikuta daftari tulikuwa tunaandika.
Ndio.
Yaani tukinunua vitumbua vya 50 vya 200 tunaandika.
Inaandikwa Chinese 500.
Chinese ya 500 tunaandika, tumeanua hiki.
Kabisa. Ndio.
Na mpaka leo hii hatuandiki tena.
Naam.
Basi ndio tayari tumeshapata akili nzuri, tunaishi vizuri bila deni.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo usikope wewe, usiongeze deni juu ya deni, usiongeze deni juu ya deni.
Hapana. Amen.
Mungu akusaidie sana. Hayo maisha utaacha watoto wako watalia sana, utaacha familia yako italia sana kwa sababu ya madeni hayo.
Naam. Kabisa.
Tunaona watu wanakuja wanalia, wananung'unika, wanawaza, jamani tumekopa, si tunafanyaje? Si unafanyaje? Ulizitumia kufanya nini? Zaidi ya yote ulinunua tu living la kwanza kuwatishia watu kwamba uonekane na wewe uko juu, kumbe hauko juu.
Hamna.
Kumbe usiku kucha unalia kwa sababu ya madeni hayo.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo Mungu akusaidie sana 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 sana, ujue kabisa kwamba ukikopa ujue utakuwa ni mtumwa wa aliyekukopesha.
Mtumwa wa.
Na sio yeye kakufanya kuwa mtumwa, naye ni hela yake na muuma ile.
Naam, sana. Wewe umejifanya.
Wewe mwenyewe umeenda kujitisha chini yake.
Naam.
Anzia mtaji na hela yoyote ulionayo.
Kabisa.
Ukiwa na 5,000 alafu kapata na akili ya ibada hii tulionayo sisi.
Sana. Sana sana.
Nimecheka kuna mali Isaya 24 kama mstari wa ngapi?
Ndio.
Anasema vile vile walivyo watu ndivyo alivyo kuhani wao. Yaani nimecheka sana nikasema ee Mungu.
Kama watu wanakopa kopa.
Nikasema ee Mungu, we Mungu we kiboko. Hii nafikiri tutakuja tu kuisoma.
Amen.
Tutaisoma tu siku nyingine nikusomee kote. Kanasema vile walivyo watu wake ndivyo alivyo kuhani wake. Kwa hiyo kama wewe unashinda unaombea watu wako madeni, nao watakuwa na madeni, alafu wanaombea watu kwa sababu wanakalili, nao watakuwa wanaombea wenye madeni huku usiku wanalia. Ungejua mimi niliyekuwekea mkono nalia usiku kucha na madeni. Kwa hiyo nikusii tu mtu wa Mungu, cha kufanya usikope.
Kabisa.
Vile ulivyo unajitosheleza.
Sana.
Mungu aliziamini rangi tulizonazo kwa makusudi kabisa.
Sana sana sana.
Hakutaka kuanza kupachika vinginevyo kwa sababu alijua tu vile ulivyo ni mzuri, unajitosheleza.
Naam.
Usijiweke kwenye upize wa kwanza kukopesha na kuanza kujiingizia mawazo na kusema nina matatizo. Hauna matatizo, ila umedanganywa kulingana na stori nyingi ulizozisikia.
Kabisa. Amen.
Neema ya Mungu ikusaidie sana sana. Neno la mwisho unasemaje?
Mi niseme tu karibu kwenye ibada ambazo tunafanya na kwenye elimu ambayo tunapewa, kwani hiyo haitakuacha, yani haitakuacha hivyo kabisa, kwa sababu ukiangalia mimi nilijua kwamba mimi ni binti, baadaye nitakuja kuolewa ndipo niweze, lakini sasa mi sioni hata kama kana kwamba kuolewa kutaniongezea chochote. Hapana, huwa sioni, kwa sababu vitu vyote ambavyo vinampasa mwanadamu aishi kwavyo tayari ninavyo.
Kwa kweli ndio.
Hivyo mimi nikwambie tu karibu kwenye ibada ambazo tunafanya, kuishi vizuri kwa furaha, kwa amani, ukiwa umejitosheleza, inawezekana.
Ndio.
Amen.
Amen.